Assalamu alaikum, karibu katika matangazo ya moja kwa moja NBC Premier League. Wenyeji kwa uwanjani pamoja na Young Africans, mabingwa watetezi ambao wenyewe wako hapa kwa ajili ya kutafuta alama tatu zilizo muhimu kwao, wakikaribisha timu ya Tanzania Prisons wa Jela Jela Original. Na mwenye mkuu huyo mwamuzi wa kati akiingiza timu zote mbili uwanjani kwa ajili ya kwenda kutafuta alama tatu, maana hili ni soka, lolote linaweza kutokea, lakini picha pamoja na kamisa wa mchezo kuweka kumbukumbu sawa sawa, ndio atakuwa na dhamana ile ya kuhakikisha sheria zote 17. Sehad akiwa tayari na yeye pia. Inavyoonekana mabingwa tetezi ndio wanaanza kabumbu hilo. Karibu sana kwenye uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla. Karibu sana uweze kufurahia kabumbu la NBC Premier League. Stefan Aziz Ki anaitumbukiza kubwa ndani kule, kwenda nje. Kuna Highlanders, kuna Chicken Inn. Nafasi ile kwa Dube, Stefan Aziz Ki. Azizi bado amewalaza watatu, weka kwenye njia, nafasi ile kwa Yanga, kona Piriaya bas na Stefan Aziz Ki ambaye aliwalaza watatu. Mudathiri anaitumbukiza kwenye njia ndani kule, lakini anakataa Michael Ismail Mpesa. Anakataa tena kwa mara ya pili, bado inaingizwa ndani, nafasi kwa Yanga ile, anaandika goli Yanga. Wakati huu anauweka kwenye nyavu ni Clement Francis Mzize. Zawadi za Christmas zinaanza kutoka mapema mapema. Jioni mnaweza mkachelewa kugawana, bora mpewe zawadi mapema mapema ili kila mmoja aondoke na ya kwake. Penetration pasi maridadi sana ile, mara mbili zote amezikataa Michael Ismail Mpesa, lakini ya wakati huu alishindwa kuzuia. Prince Mpumelelo Dube akihusika kwenye asisti, Clement Mzize akiusindikiza kwenye nyavu na kuwatanguliza wananchi ambao inaonekana hawataki kabisa. Chanongo bado anaupaka sana mafuta, ameweka kwenye njia kwa Beno Ngassa. Kaa uzuri, Dickson Job anaokoa pamoja na kuanguka. Dube inatumbukizwa ndani kwa lango la Tanzania Prisons na kaa uzuri anakamata Sebu Samson. Sasa tena na Faridi. Farid Mussa anajaribu mwenyewe, mpira unakwenda juu. Kapigwa operations, sasa amepona na amerejea uwanjani. Michezo yake ya mwanzoni mwanzoni bado haja akiamua kuswitch upande mwingine na mwafika kwa Clement Francis Mzize, mfungaji wa goli pekee mpaka sasa. Obstruction, free kick kwa kipata Yanga. Wanapambana kule. Kambo bana, wacha mpira uende, lakini wewe hata pengine wanataka kushauriana jambo. Aziz Ki anapiga moja kwa moja ndani kule, anagonga mwamberaja moja. Nafasi kwa Yanga, chuma cha pili. Chuma cha pili kwa Yanga. Ameingia kwenye ile orodha. Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca, beki ya boli. Imesema haiwezekani. Kama top scorer wa Yanga mkoa nne mna magoli matatu matatu na mimi nimo. Ibrahim Abdullah Hamadi alipiga ile Stefan Aziz Ki. Ikagonga mtambaa wa panya ikarejea uwanjani. Akajikunja alivyoweza kujikunja. Gonga semi volley ile. Mpira ukaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli la pili kwa wananchi, wakiendelea kupewa zawadi mashabiki wa Yanga hapo kwa ajili ya sikukuu. Lakini Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca akiingia kwenye ligi ya top scorer wa timu kule. Ismail Mpesa anarushiwa chini huku, Sadoki wanapoteza kwenye nafasi nyingine tena Yanga. Aziz Ki anaweka kwenye njia, Mpumelelo Dube, haupo Old Trafford, hauko Bernabeu, wala upo Stamford Bridge. Hapa ni KMC Stadium.
Na hizo shangwe ni za wananchi. Gari limewaka na inaonekana limekatika breki linaloendeshwa na Prince Mpumelelo Dube. Alipewa asisti na Stephane Aziz Ki kwenye mechi iliyopita. Ki akasema pengine uliotea, hebu chukua na leo tuone. Ya jana takuwa ya leo.
Watatu kwa Young Africans,
Maana mla jana leo kala nini?
jezi nambari
Nyuma tu ya uwanja hapo. Naam. Filimbi ya mwamuzi wakati Abdalla Mwinyi Mkuu
mapumziko.
ikiashiria kwamba
Matokeo mpaka sasa Young Africans Tanzania Prisons.
wanakwenda kupumzika wananchi wakiwa na maboksi matatu ya zawadi kwa ajili ya mashabiki wao. Na kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wakati Abdalla Mwinyi Mkuu, tunakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45. Tuko wapi? Wameanza kona fupi, anajitengenezea mwenyewe nafasi ya kupiga shuti la chini lile, kenda nje, ni kona nyingine. Jaza ndani kwa lango la timu ya Yanga, na namna gani kipa alishaukosa ule. Imekuwa ni mwendo wa kusukumana kitu hivi ndio. Kaitumbukiza kubwa ndani kule, Kazuri anakamata Abu Twalib Mshery. Aziz Ki Mzize ndani ya box, kuweka mpira mrefu ndani kule. Haya, kwenye nafasi ile Mudathir Yahya bas, ukiwa moja kati ya pasi nzuri kweli kweli, lakini target yake haikuwa sawa sawa. Mwashilindi kitupa kwenye njia kule kumtafuta Benangasa, ni foul dhahiri, yes. Kadi ya njano ikienda kwa Ibrahim Dul Hamad kwenye ligi kuu. Bacca hii ni kadi yake ya tatu ya njano kwenye ligi kuu peke yake. Lakini itakuwaje? Giza ndani kule anakataa Bacca. Akiupa Stephane Aziz Ki anaitumbukiza namna gani? Ilikuwa nafasi nzuri sana ile kwa yeye mwenyewe pia. Ile kwa Mudathir imegoma. Kumuona Kibwana ticha kule juu. Kila saa angalia asipige. Amechomoka nao vizuri sana ile Kibabage. Ile lazima kadi itoke, ndio. Makocha wa Yanga wakijadiliana jambo. Mwalimu pia yuko kwenye bench. Amezuzua. Ameamua kupita mwenyewe katikati yao aende zake. Natumbukizwa ndani tena kule kumtafuta Dube ndani ya boksi. Kauzuri anaondosha mpira Tanzania Prisons. Boka Shedrack amewekewa tena Boka. Takupiga chenga moja miaka ya nyuma kidogo. Kitumbukiza ndani kule. Baada ya zagazaga, chuma cha nne. Chuma cha nne. Na huyu ni Ibrahim Hamad Abdullah Bacca. Anasogea mpaka alipo Prince Dube. Sasa na yeye ana magoli 4. Top scorer wa Yanga ni Dube pamoja na Bacca. Wametai pale wote wana magoli 4. Aliugusa yeye. Picha marejeo inatupa faida zaidi.
Goli la nne kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi nambari 4 Ibrahim Abdullah Bacca.
Mbona kama sio kichwa chake. Ilienda mikono mitatu pale. Kambabatiza kipa.
Na sasa
Dube imewekwa tena kwenye njia, anaondoka tena Yanga. Shadrack Boka Maide ndani ya boksi. Tumbukiza chini chini ndani huko anakataa. Tanzania Prisons wanapambana huku, cheza akiwa chini vile vile. Haya, Mudathir aitumbukiza ndani kumtafuta Dube. Chupu chupu. Ukisikia chupu chupu ndio zile. Dondoshana pale, mwamuzi akaacha advantage sababu bado na alikuwa on target kabisa, on side. Angeupata angeweza kufanya jambo pale. Ameruhusiwa kuanza. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na niliona kama mikono mitatu imekwenda pale, tujiridhishe zaidi.
Goalkeeper imemgonga, kama nimeona vizuri, imemgonga goalkeeper kwenye kisogo. Kwa marejeo ya picha, imemgonga kipa kwenye kisogo chake.
Young Africans, Ibrahim Abdullah Bacca.
Kwa mujibu wa MC wa uwanjani, Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca amechaguliwa kuwa man of the match.
NBC Player of the Match Award goes to
Yupo ndani Mudathir, yupo ndani pa ameutia sana mafuta. Naam. Filimbi ya mwamuzi wa kati Abdalla Mwenye Mkuu ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa KMC.
Mchezo umemalizika. Young Africans 4.
Dakika 90 zikimalizika, Young Africans magoli 4, Tanzania Prisons 0.